Mary Wekesa. Residents have expressed their reactions over Bungoma Governor's implemented reshuffle within his cabinet by appointing 6 new chief officers to enhance service delivery. Our reporter Felix Wanjala kicks off our today's bulletin with that story.
When I took my oath of office, I promised that good governance would be the pillar upon which my administration rests. It is in this regard that I have found it necessary to make changes to my executive guided by Article 179(2) and 6 of the Constitution of Kenya 2010 and Section 30, 31C and 45 of the County Government Act 2012.
In his changes, Bungoma governor started by transferring Engineer Herbert Kibunguchy from Water Department to Agriculture docket, which was under Dr. Monica Fedha.
I therefore wish to announce the following changes in my executive. 1. Ministry of Agriculture, Livestock, Irrigation, Fisheries and Cooperative Development will be Engineer Herbert Wanjala Kibunguchy. 2. Education and Vocational Training. The CEC member will be Benedict Eshiromo Emachar and Chief Officer will be Sam Nalwa Wanjala. 3. Health and Sanitation. The CEC member will be Caroline Halai Makali. Chief Officer will be Dr. Magrina Mayama.
Bungoma County boss moved Benedict Emacher from Public Management to Education docket, while Caroline Halai moved from Trade to Health Ministry.
Public Service and Administration, Management and Administration, the CEC member will be Engineer Agnes Naliaka Wachie. Chief Officer will be Evelyn Teresa Wekesa. Roads, Infrastructure and Public Works, the CEC member will be Bonvenja Chengek Chemaket, and the Chief Officer will be Edward Mahandia. Lands, Physical Planning, Housing, Municipalities and Urban Areas, the CEC member will be Architect Douglas Wekesa Sasita. Chief Officer Lands will be Lands and Physical Planning is George Kombo. Housing, Municipalities and Urban Areas, CPA Dr. Rashid Fwamba.
Dr. Andrew Wekesa was moved from Health to Water and Natural Resources, while Dr. Monica Fedha moved to Gender, Sports and Culture.
Water, Natural Resources, Environment, Tourism and Climate Change, the CEC member will be Dr. Andrew Wekesa Wamalwa. The chief officers will be as follows: Water and Natural Resources, Stephen Mahanu. Environment, Tourism and Climate Change, Nicholas Kiboi. Gender, Culture, Youth and Sports, the CEC member will be Dr. Monica Salano Fedha. Chief Officer 1, Gender and Culture will be David Malinga Chemayek, and David Malinga Chemayek. Youth Sports will be Timothy Wafula Wanjala.
Governor Lusaka stated that these changes aim to optimize service delivery and leverage the distinct strengths of his officers. He went on mentioning the appointed new chiefs officers from different constituencies across Bungoma County.
1, Timothy Wafula Wanjala, Youth and Sports from Tongareni. 2, David Malinga Chemayek, Gender and Culture from Mount Elgon. 3, CPA Dr. Rashid Fwamba, Housing, Municipalities and Urban Areas, Webuye East. 4, CPA Andrew Wamukoya, Economic Planning from Bumula. 5, Sam Nalwa Wanjala, Education and Vocational Training from Kimilili. 6, Andrew Musungu, Livestock and Veterinary Services from Webuye.
Citizens across the county expressed their reactions concerning the county cabinet reshuffles.
I want first to say that congratulations, Mr. Governor, for doing these reshuffles, because they have come just a time when Kenyans are still going through a lot. Na wale mawaziri ambao pia wamepelekwa department tofauti, like I have seen Kibunguchy, Halai, can you ensure that you maintain, you focus on what you are doing? Can you render your services as required? Because you people, you are sworn in. You are sworn in as leaders, and leaders should bring change.
Naitwa Bernard Sirengo, na gavana wetu Ken Lusaka kubadilisha hao mawaziri pia ni jambo muhimu, ni kwa sababu alikuwa anaona labda wa perform kwa wananchi wa kawaida kama sisi, kwa sababu sisi ndio tulimchagua na tunahitaji hao sisi tupate nini, tupate watuhudumie sisi, unaona, haswa kama upande wa agriculture, ya pili upande wa education, tunahitaji basari ziende kwa wanafunzi wetu, na hiyo tu ndio jambo mimi nazingatia.
Lakini namshukuru sana katika teuzi ambaye amefanya kwa kufanya mabadiliko pale.
Alifanya hii mabadiliko si kwa nia yake, kwa nia ya wananchi ambao anawaongoza, kwa ile msukumo. Kwa sababu Lusaka mimi nilikuwa najua huyu sio yule wa 2013 2017, huyu ni tofauti, hakai kwa ofisi, lakini anapata habari zote ambazo zinaendelea. Mimi nitasema hivi, katika teuzi ambayo amefanya, kwanza Mungu amsaidie kwa hilo. Moja, amsaidie kwa kukubalika na watu ya Bungoma, watu wasio wanamchukia kwamba yeye ni governor wa masafari, vile amebandika Mheshimiwa Rais. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Lusaka kwa teuzi ambaye amefanya na kila amenifanyia mimi kuweka huyo Muislamu katika hiyo wizara. Kama ni Muislamu wa ukweli, amsaidie Lusaka, si kumweka pale kwa maslahi yake, si kuweka yeye kwa maslahi ya huyo Muislamu, asaidie Lusaka katika ile ambaye amefanya.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.